Kwenye maisha yangu. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninakataa hasara na uharibifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu angalia mikono yako namna hii. Sema Yesu Kristo, mikono yangu haitapitisha hasara, mikono yangu itapitisha faida kwa jina la Yesu. Kitabu cha Isaya 48 mstari wa 17. Isaya 48 mstari wa 17. Anasema, mimi Bwana Mungu mkombozi wako ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Kristo asifiwe. Haleluya. Hebu sema wewe ni Mungu nifundishaye nipate faida. Bwana asifiwe. Unajua, unatakiwa kuamini ya kwamba Mungu anatamani wewe ni mtu ambaye unapata faida, sio kupata hasara. Amina kanisa. Haleluya. Sasa nilimsikia Mwalimu Christopher Mwakasege anafundisha ili andiko la Isaya 48 mstari wa 17 akiwa yuko Mwanza. Haleluya. Ukiangalia Biblia ya Kiingereza imeandika ili neno faida, Kiingereza cha neno faida ni profit. Bwana asifiwe. Lakini Biblia ya Kiingereza haijasema profit. Biblia ya Kiingereza imetamka neno linaitwa wealth. Bwana asifiwe. Wealth maana yake ni ukwasi. Maana yake wealth maana yake ni kuwa na kitu na surplus, kuwa na kitu na ziada yake. Haleluya. Ni kusema kwamba Mungu ni Mungu anayemfundisha mtu awe na kitu lakini pia awe na ziada. Sio kama unatamani Mungu akupe neema. Usishie kuwa na kitu cha kukutosha mwenyewe. Mwambie Mungu akupe kitu na ziada. Haleluya. Mungu amesema ni Mungu atufundishaye ili tupate faida. Faida inayozungumziwa ni kwamba umepewa na ziada yake. Haleluya. Watu wote ambao Mungu amewabariki kwenye Biblia ni watu ambao walibarikiwa na ziada wakawa nazo. Walipobarikiwa wao na wadogo zao wakabarikiwa. Walipobarikiwa wao na wazazi wao wakabarikiwa. Walipobarikiwa wao na ukoo wao wakabarikiwa. Mimi natamani wewe ubarikiwe na ndugu zako wabarikiwe. Haleluya. Usiishie kujenga nyumba vitatu. Ujenge nyumba ambayo hata wakija wageni 7 watalala hapo ndani. Manake baraka zako wamebarikiwa na wengine. Haleluya, haleluya, haleluya. Usiishie tu kutembelea gari mnapanda wawili. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu. Mimi ninatangaza. Ninatangaza nibarikiwe na ziada. Hebu chunguza kwenye Biblia, chunguza kwenye Biblia yako kutokea mwanzo mpaka Ufunuo. Watu wote ambao Mungu aliwabariki, wao walipobarikiwa, kuna wengine walifaidika na baraka zao. Haleluya.